Mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani amesema hivi karibuni atajenga uwanja wa mpira wa kisasa wenye nyasi bandia kwa kushirikiana na vyama vya ushirika, halmashauri pamoja na wadau wa michezo, na tayari kuna hekari 12 ambazo zimetengwa kwa ajili ya ujenzi huo. Akizungumza baada ya hitimisho la fainali za Cherehani Cup kwa mwaka 2023 ambazo zimeshirikisha timu 20 za kata 20 za jimbo la Ushetu, amesema vijana wengi katika kipindi cha kiangazi ambacho ndicho kipindi cha michuano mingi, viwanja huwa havina nyasi na kupelekea wachezaji kupata michubuko na maumivu makali. Akizungumza kuhusu gharama za ujenzi, Cherehani amesema itatumika sehemu ya fedha ya mfuko wa jimbo ambazo zitatumika kujenga fence, fedha kutoka halmashauri na fedha kutoka vyama vya ushirika ambavyo tayari vimekubaliana kuchangia ujenzi huo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashindano haya ya Cherehani Cup ambayo yameanza wiki tatu zilizopita, mashindano ambayo yalifunguliwa na kuzinduliwa na mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Mboni Mhita. Lengo kubwa tumetengeneza hivyo kumsupport Mheshimiwa Rais, lakini mwisho wa siku lazima tuwe na timu ya halmashauri ya Ushetu ambapo vijana wametajwa ambao sasa wataenda kambini kuhakikisha tunawaweka kwa ajili ya kushindania ligi ngazi ya wilaya ya Kahama. Na vijana wanafurahi. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana hawa ndio wapiga kura, vijana hawa ndio viongozi. Tunapowasupport pia kwa kupitia mchezo, ni eneo ambao tunawaunga mkono vijana wetu wakafanya kazi nzuri. Nimesoma timu vijana 11 ambao wanaunda timu bora ya halmashauri ya Ushetu. Nimetaja vijana 38 ambao wataenda kwenye mchujo mwingine kupata timu bora ya halmashauri ya Ushetu, ambao timu hii sasa tutaishindanisha na timu zingine, tutashindanisha, tutaomba timu zingine waje washuhudie, tutatafuta makocha waje waangalie vipaji vya Ushetu. Watakaofanya vizuri zaidi watapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio katika timu za ligi kuu, ligi daraja la pili na hatimaye kuonekana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kutoka katika halmashauri ya Ushetu. Tumefanya hivyo, vijana wengi akiwemo akina Mapinduzi Balama wametoka katika timu ya Euro City iliyoko Ulowa. Tumefanya hiyo akina Maguli, wote vijana ambao wametoka katika halmashauri ya Ushetu. Na sisi kama wabunge lazima tutumie gharama ambazo zinawasupport. Huwezi kutengeneza jambo bila gharama, na kila chochote ambacho kinahitaji kifanye ufanisi mzuri mkubwa lazima kuna gharama inatumika. Kwa hiyo ni gharama imetumika kwa kweli, vijana wametusupport, viongozi wametusupport, vyama vya ushirika vinatusupport, na tunakoenda tunaenda kuandika historia ya Ushetu kwa sababu tumepata eneo zuri la heka zaidi ya 12 ambao tunaenda kujenga uwanja wa kisasa wa nyasi bandia katika jimbo la Ushetu, ambao sasa tutakapokamilisha kutoa fidia kwa wananchi ambao wako karibu na maeneo hayo, tutatumia kiasi cha mfuko wa jimbo kutengeneza fensi, lakini pia halmashauri ya Ushetu na viongozi wote wa vyama vya ushirika tumekubali kuweka angalau shilingi 5 au shilingi 10 kwenye kila mazao yetu ili tuweze kupata fedha nyingi ambazo tutaenda kujenga uwanja. Na imani mwakani Cherehani Cup inawezekana ukashangaa mkaja kushuhudia eneo kama hili.
Wananchi wako umewaletea burudani, uendelee na moyo huu. Mwakani unapoendelea, umesema kijiji, kila kijiji watafanya, kila kata watafanya kijiji kwa kijiji. Nikushauri tu, fanya na timu za kina mama, maana hawamo nao wawemo. Au vipi kina mama? Wote wale mondo na mlombe la gele melia gizo. Nao wacheze. Kwa sababu tunayo, na katibu wangu aliniambia kwamba na yeye atacheza. Lakini mkuu wa wilaya ni mama atacheza, mkuu wa mkoa ni mama atacheza. Kwa hiyo mimi nikuombe utakapoanzisha ile awamu na timu za kina mama ziwepo. Wana Ushetu niwaambie tu kwa ufupi, mbunge mmepata. Mbunge mmefanyaje? Gharama hii, kombe hili zuri, lakini michezo ilivyokuwa inaendelea haikuwa inaenda kwa maji, zilikuwa zinatumika fedha, na fedha hizo alikuwa anatoa mfukoni kwake, sio za bajeti ya bunge. Pigieni makofi mbunge wenu.